Semua.
Kama kawa inakuwaje hapo?
Ah, vipi mwanangu, wapi hiyo?
Naenda maeneo hapo mtaa kati hapo naenda kufikiria kuna mishe tu.
Ah? Wasikia sasa mimi sijanyonga kuanzia asubuhi, unga basi. Eh, sasa mwanangu angalia chochote kitu chezesha au unasemaje?
Mwanangu hapa mfukoni sina hata kitu hapa.
Acha hizo bwana, amua vyombo si ushamaliza bwana.
Hamna, yani vyombo yenyewe ndio bado sijamaliza, nataka nikavichukue sasa hivi hapa.
Baridi sikia sasa.
Eh.
Unga buku mwanangu, unga buku.
Ah, mwanangu sielewi chochote. Yaani hapa sina hata hela, hata nauli yenyewe sijamaliza. Umeona natembea na mguu hapa yenyewe.
Baridi haina uchawi, unga jelo baridi.
Sina, yani sina kitu chochote mfukoni hapa. Mimi acha bana nitembee kidogo niende hapo nikafikirize.
Oa njoo bwana, sikia sasa.
Shida nini ndugu?
Oa eh. Vipi vyombo umemaliza afu unazingua au sio?
Eh. Vyombo havijaisha.
Nature halali unga jelo.
Nimekuelekeza tu sasa hivi sina hela.
Kiuni acha hata begi baridi.
Ah, begi kalao. Kuna vitu vyangu mwanangu. Sina hela hapa. Mimi siwezi nikakuachia hiyo.
Oa leta begi hilo.
Ah, mimi siwezi nikakuachia. Ah, bro, kausha bana.
Ya bwana, tia begi bwana.
Ah.
Tia. Da, kumbe sela una oa ya mali.
Ah, bro, ah, mwanangu hizi dharau bwana, hawezi kuchukua simu yangu bwana.
Ah, mbona chukulia poa eh.
Ah, hapana. Mimi sitaka kausha bwana.
Oa hapo vipi? Oa mwanangu hapo vipi? Wewe mbona?
Oa vipi mbona ngamishe za wauni eh?
Oa mwanangu ana vipi sasa huyu?
Mimi simuelewi mwanangu, mimi kaja kunisimamisha labda njiani naomba hela shangaa nipola vitu vyangu.
Na hilo begi la kwako.
Eh, begi la kwangu hilo na vitu vyangu.
Oa sikiza sasa. Oa mwanangu sikia. Wewe mtoto wa kiume, alafu hizi mishe zenyewe tunapambania kombe. Tunaona jua kali kama inavyoliona. Huyu mwenzetu Muho huyo anapambana kombe kwenye kutembeza vitu hivyo unavyoviona hivyo. Wewe saizi umekaa hapo unasikilizia unaambiwa unataka uungiwe.
Maelekezo.
Wewe mwanangu, au maisha yenyewe au maisha ya kisela au jao mwanangu.
Wasema nini mwanangu? Mimi nimekukalili.
Ukalii ndio nini mwanangu? Usikia nikwambia kitu kimoja.
Nirudishie vitu vyetu.
Huyu Muho unajua mwana toka asubuhi anapopambana hivi kombe na hivyo vyombo anaviuza hivyo anatembeza muda wote afu unakuja mnyang'anya kizembe tumekaa ni ungie sijui nini.
Hajui tu, haja tu kuchukua tu mkononi kwa mtu.
Wewe afu mwanangu kijana leta ile begi kwanza lenyewe vipi wewe?
Ah.
Kwa mchukua mwanangu. Wewe sikia, wewe cheza.
Ah, baba asante.
Cheza mwanangu.
Fresh basi.
Oya, basi sisi wenyewe ni namba vile vile mwanangu.
Wasema nini? Tutakichafua.
Mimi na wewe.
Wesu umeamua vagi, tutakichafua.
Oya. Oya, angalia hii sura hii. Angalia hii sura hii. Iangalie vizuri, unajua ukalili? Iangalie sura hii. Mimi na wewe, wewe freshi na usumbui chochote mchumba.
Oa macho macho. Baridi. Tutasomana mani.
Hatuonani.
Ah, mwanangu ndo onekani wiki nzima umesema kesho mimi nakuja nikupeleke sasa. Umefeli wapi?
Ah, mwanangu mishemishe tu.
Mishemishe au sio?
Eh, mwanangu si unajua.
Eh, mimi naelewa.
Sasa mwanangu sikia kitu kimoja.
Mhm.
Ujue safari ya kuja huku ni kwa ajili yako, tuende moja kwa moja kwa mtoto.
Mm. Ule mtoto anashakupangia ishi yote imekaa hivi.
Kweli?
Hivi.
Kweli mwanangu?
Ah, ina uchawi.
Aina hiyo sio?
Eh, sasa sikiliza.
Ah, safi sana.
Mimi naenda kwenye mishe zangu. Nikirudi tu nitafute tuondoke.
Mishe gani tena mwanangu hizo mwanangu?
Ah, ya mwanangu mimi na mishe zangu za hela. Unajua mjini hapa naishije sasa?
Sikia, ujue mimi kwa kabisa nimenuia hii safari. Yule mtoto nishakwambia mimi na nia ya kumuoa. Na hili jambo nataka nifanye haraka haraka ili kusudi nipeleke na barua kabisa. Na uzidi nimeonana mimi na wewe. Sasa unajua chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Sasa sikiliza, mimi nikuta na mishe zangu ambazo zinaweza kuniendeshea maisha yangu. Kwa hiyo naona kama
Basi sawa. Sawa, sawa nishakuelewa sawa.
sasa hivi wewe unaniambia niende huku, ngoja nirudi, tutaenda kwenye issue yako.
Rafiki yangu, wewe naomba unisaidie. Kwa hiyo tuseme hiyo issue unayoenda huko ni ya muhimu sana kuzidi kwangu, au sio?
Eh, kwa sababu unanipa hela mzee.
Inakupa hela.
Eh.
Basi sawa. Kwa sababu hii yenyewe safari kwa nishainuia. Hem, naomba uniskoti huko tuende kwa huyu binti. Mimi huo muda wa kwenda wote huko na kuahidi na ugharamia.
Ah, unagharamia, unajua kuna kwa naenda kuchukua shilingi ngapi? Kwa nachukua shilingi.
20?
Eh.
Da. Kwa sababu si issue kwenda kuniita tu mara moja mwanangu, sikia, huwa tano mwanangu.
Kweli?
Serious.
Unaitoa? Niwe tano.
Huwa tano tu mwanangu kibingo.
Kwa hiyo usichapo.
Chapu.
Sasa ina unoma, tuondoke mwanangu.
Eti sana mwanangu.
Eh, fresh.
Habari zenu warembo.
Nzuri, karibu.
Asante.
Yeah.
Ah, mimi na huduma hapa nauza.
Okay.
Nauza vipini vya puani, cheni za shingoni na eleni za masikioni. Je, sijui mnahitaji?
Hamna shida tu.
Ah, ngoja niwaoneshe kidogo.
Asante. Usijali.
Ah, basi sawa. Pia na huduma nyingine ya kupaka rangi kwenye kucha mnahitaji?
Si hatuna kitu kusema ukweli, siku nyingine tu.
Ah, sawa, mimi ngoja nitembee.
Haya, karibu.
Dada. Samani. Mambo.
Poa.
Samani dada yangu, najua una haraka unaenda kufanya majukumu yako. Ila nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo kama utojali.
Nakusikia, ongea.
Asante. Nisiwe mzungumzaji sana kama nilivyoongea hapo awali. Sana, naomba unisaidie namba yako kwa sababu na mazungumzo mengi baadaye nizungumze na wewe. Kwa hiyo hii ndio namba yako.
Yeah.
Huyu vipi mbona anakimbia sasa? Shida nini? Ila nashukuru ushaipata namba. Mama. Hey.